Kwa mujibu wa katiba na sheria ya nchi na kanuni za bunge, wajibu wa mbunge ni kuhudhuria vikao vya bunge na vya kamati, na asipohudhuria lazima awe na ruhusa ya spika, atoe sababu kwa spika na spika mruhusu. Ndio utaratibu. Sasa hawa wabunge wamepewa posho, wabunge wa Chadema wamepewa posho kwa sababu wanapaswa kuhudhuria vikao vya bunge. Nimesikia kuna mjadala, watu wanasema hiyo pesa waliopewa ni per diem, sio sitting allowance. Kwa hiyo kama ni per diem hawaruhusiwi, hawatakiwi kurejeshwa kwa sababu wako Dodoma. Come on. Hizo pesa per diem walizopewa ni kwa ajili gani? Mbona mimi sijapewa hizo per diem? Mbona mimi sijapewa hizo per diem? Wamepewa per diem kwa sababu wanapaswa kukaa Dodoma kuhudhuria vikao vya bunge. Sio wamepewa per diem wakae Dodoma, wakae kwenye hoteli. Hapana. Tusitaki kuyumbisha watu hapa. Maamuzi ya spika yako sahihi, lazima hizo pesa zirejeshwe. Mbunge yeyote ile anayopewa per diem alafu ahudhurii vikao vya bunge anakuwa mtoro, spika ajui na hana ruhusa ya spika, anapaswa kurudisha hizo pesa. Yaani sasa na mfanyakazi mwingine wa kawaida, wewe umepewa per diem kwa sababu umepewa jukumu uende Arusha. Alafu hujaenda kutekeleza hilo jukumu Arusha, umeenda Bagamoyo kwenda kustarehe na kufanya anasa. Lazima uwajibike kwa mujibu wa sheria. Na hiyo tunaita ni ubadhirifu wa pesa na mali za umma, ni embezzlement. Na hilo ni kosa kwa mujibu wa sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa. Na hapa spika ni mshauri, kama hawatarejesha hizo pesa, hawakabidhi TAKUKURU iwashughulikie. Hawa wako chini, yani hicho kitendo hicho cha kuchukua pesa ya umma alafu ukutendea haki kama ambavyo unawajibika kutendea haki hiyo pesa unapopewa, hayo ni matumizi mabaya ya pesa za umma. Iko well covered kwenye sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa, the PCCB Act iko very clear. Hawa wako chini ya mwamvuli na mamlaka ya TAKUKURU kuwashughulikia. Wasiporejesha hizo pesa washughulikiwe kweli kweli kwa mujibu wa sheria, na iwe fundisho hata kwa wafanyakazi wengine. Unapopewa pesa za umma zitumie kwa malengo yaliyokusudiwa. Huwezi kupewa pesa za umma, huwezi kupewa per diem. Hii ni pesa ya umma, hii ni pesa ya walipa kodi wa Kitanzania hawa maskini wanaopambana kuinua uchumi wetu, wanabana kulipa kodi ili wewe mbunge upewe, uwe comfortable kuwatumikia na kuwasilisha matatizo yao. Unapofika hatua unapewa hizi pesa unazitumia kwa ajili ya anasa huko mahotelini, alafu uende kutimiza wajibu wako. Wewe ni muuaji, wewe ni mbadhirifu na hufai hata kidogo kurejeshwa tena bungeni. Na hapa ndio fundisho kwa Watanzania wengine, watazameni wabunge wa namna hiyo. Mwaka huu hawafai kurudi bungeni, hawafai hata kidogo kurudi bungeni. Ni watu ambao wanajali maslahi yao, ni watu wa binafsi, ni watu ambao hawajali maslahi ya umma, wanajiangalia wao wenyewe. Mbona manesi wako kazini? Mbona madaktari wako kazini? Ina maana uhai wa manesi na madaktari hauna maana tena, wanashinda na wagonjwa wetu wa corona na wahudumia usiku na mchana. Mimi nilitegemea wabunge wa Chadema wanaojipambanua kama wapambanaji wangekuwa mstari wa mbele kuonyesha uzalendo wao, kulitumikia taifa, ili tuungane kwa pamoja tulishinde hili gonjwa. Wao wanajitenga, basi na mapolisi wangejitenga, hii nchi ingeliwa na nani? Na manesi wangejitenga, hao wagonjwa tena nani angewahudumia? Ni mambo ya ovyo ya ajabu kabisa, ni mambo ya ovyo ya ajabu kabisa. Kwa hiyo mimi namunga mkono Mheshimiwa Spika, hizo per diem lazima warudishe. Ni watoro, hawazitendea kazi. Hawakupewa per diem ili wakae hotelini. Kama ona, hawakupewa per diem wakae hotelini. Walipewa per diem ili wasaidie kwa Dodoma kuhudhuria vikao vya bunge. Kinyume na hapo ni matumizi mabaya ya fedha za umma, embezzlement. Lazima TAKUKURU washughulikie, warudishe hiyo pesa. Hiyo fundisho kwa watumishi wengine wa umma kuhakikisha kwamba wanaheshimu pesa za umma. Asante.